Amekuja hapa ambao kama kawaida ya kielelezo kingine cha utu wake kwamba siku zote yuko karibu na watu, ni mtu wa kuwatembelea wagonjwa panapofika misiba ya mwanzo. Kwa hivyo na hapa nyumbani, pamoja na nafasi kubwa ambayo alikuwa nayo katika serikali, amekuja mara tatu hapa nyumbani. Kwa hiyo nalolikumbuka la mwisho ni jinsi alipokuja hapa alisisitiza sana juu ya umuhimu wa kufanya kazi kwa maslahi ya Zanzibar na serikali ya umoja wa kitaifa. Nakumbuka nilipata kumuuliza hisia zake juu ya mwenzake ambao wanafanya kazi pamoja, kwa maana ya Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi, na akanambia kwamba ana matarajio makubwa kwamba wanaweza kufanya kazi pamoja na Zanzibar ikaweza kusonga mbele. Nadhani huo ni urithi ambao tunapaswa sote kuuenzi katika hatua lake. Lakini jingine ni baada hivi ambapo alikumbwa na maradhi katika siku za mwanzo ambapo bado alikuwa anaweza kuwasiliana kwa njia ya simu, basi alikuwa zaidi akitueleza kuhusu hali yake na akiomba kwamba tumuombe dua kwa Mwenyezi Mungu, na mwisho akisema kwamba baada ya yote haya Mwenyezi Mungu ndio atakayeamua hatima yake. Na kwa nadhani sasa ni wakati wa kuthibitisha kwamba yale mafunzo aliyotupa Maalim kwa miaka mingi tuyashikilie kwa pamoja, na sote tuvuke salama kipindi hichi, chama kivuke salama na Zanzibar ivuke salama. Na mimi sina wasiwasi na ACT Wazalendo na Zanzibar kwamba tumepita katika dharuba na matufani mengi na yote tumevuka, na ili Mwenyezi Mungu atatuvusha salama na nchi yetu itaendelea kuwa ya mfano, na yale aliyokuwa akiyasimamia na akiamini tuyaoneshe hapa kwamba tunayaendeleza kwa vitendo, ili huko aliko kwenye barzakh basi roho yake iwe radhi, na naamini tutalifanyia kazi hilo.
Kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.